Isaya 61. Isaya 61 1 mpaka 7. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Geukia mwenzako mwambie, huu ndio mwaka uliokubalika. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuhakikishia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Miti ya nini? Geukia mwenzako mwambie miti ya haki. Miti ya nini? Iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana wetu, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Geukia mwenzako mwambie, badala ya aibu napokea maradufu. Badala ya aibu ninapata maradufu. Na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu. Watamiliki nini? Furaha yao itakuwa ya milele. Sioni kama uko tayari kumiliki maradufu. Sioni kama uko tayari Bwana afute aibu maishani mwako. Umeaibika mwaka baada ya mwaka. Mwaka tunaoendea, badala ya aibu, Mungu anakupa maradufu. Badala ya kuonewa, hautaonewa tena. Pokea kumiliki maradufu katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, nataka uelewe ya kuwa majira tofauti tofauti Mungu anakuwa na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya watoto wake. Majira tofauti tofauti Mungu anabadilisha vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana haviwezi kubadilika, na ndio unaona majira yamebadilika. Tumetoka mwaka 2018, sasa tuko mwaka 2019. Kama vile majira yamebadilika, Mungu anabadilisha hatima yako. Kama vile majira yamebadilika, vitu ambavyo vilikuwa vimegoma katika maisha yako, twavitangazia mabadiliko, twavitangazia kugeuzwa baada katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kulikuwa na mtu katika maisha yake, Yesu akatoa mfano. Mtu huyu alikuwa na shamba lake. Kila wakati ambapo alikuwa anatarajia mavuno, akasema mtu huyu na akae akaweze kuwa mlinzi ama caretaker ama mtu ambaye ni steward ama mhudumu katika lile shamba. Biblia inasema walipomuona mara ya kwanza wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Akaleta mwingine, huyu naye wakampiga, wakamfukuza, wakamwaibisha, akatoka mikono mitupu. Lakini Biblia inasema wakaleta watatu, wakasema yamkini huyu ndiye atakuwa mrithi kwa njia moja ama nyingine, asipate heshima katikati yetu. Huyo naye wakampiga, wakamuua. Biblia inasema Yesu akatoa mfano akasema, je, Bwana wa shamba atakaporudi atafanyeje ama itakuwa namna gani? Wana wa Mungu, nataka kutangazia, kuna majira ambayo katika maisha unapatia mambo ambayo yanaleta aibu, unapitia mambo ambayo yanakufanya mwaka kwa mwaka unaenda kitupu maishani mwako, lakini mwaka 2019 aibu haitakuwa juu yako. Chochote kilichotaka uende kitupu, tunakataa roho ya utupu katika jina la Yesu Kristo. Hautaenda mikono mitupu, hautafukuzwa mikono mitupu. Mwezi baada ya mwezi utazaa matunda. Kila mwezi utazaa matunda maishani mwako. Kila mwezi utakuwa na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Sioni kama unanielewa mwana wa Mungu. Majira yako yamewadia. Geukia mwenzako mwambie maisha ni zamu kwa zamu.
Mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Ni maombi yangu katika mwaka huu, pokea kibali kwa wote watakaokuona. Uso wako hautakuwa na aibu tena. Popote ambapo ulikosa kibali katika chochote ambacho unakifanya, mwaka huu wote watakaokuona, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. Zamu yako imewadia. Geuke mwenzako mwambie, zamu yangu imewadia. Aha, wengine pengine ilikuwa ni zamu yao, lakini kila mtu maisha ni foleni na kila mtu ana zamu yake. Nataka nikupe mfano, mtoto wa Mungu. Kama ningepata wanaume hapa kidogo kama watatu ama wanne, nikuonyeshe mfano tu mara moja katika jina la Yesu Kristo. Vijana mnakuja pia haraka kidogo, wakati haupo, katika jina la Yesu Kristo. Unapoangalia wanaposimama hivi wakiangaliana kama foleni hivi, leo ni zamu ya huyu, anaweza kuwa anaangalia yuko mbele, lakini Biblia inasema walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Yaani huwa inafika mahala katika maisha, huyo hata kama ni wa kwanza, wakati fulani asiringe ama asijipige kifua ama asiwe na majivuno, kwa sababu mambo huwa yanageuka. Na ndio nataka nikutangazie mtoto wa Mungu, wakati ambapo Bwana anataka kugeuza hatima yako, huwa anaachilia kibali. Kibali kikiachiliwa, Bwana anakufanya mahali ulipokataliwa, watu wanaanza kukubali. Mahali ambapo kulionekana hakuna mtu anakuona, unaanza kuonekana tena. Na ndio Biblia inasema Esther akapata kibali machoni pa mfalme. Na Biblia inasema zamu ya Esther ilipowadia mwaka 2019, zamu yako imewadia. Geuka mwenzako mwambie, zamu yangu imewadia. Pengine miaka mingine zamu ya watu wengine ilikuwa ni zamu ya watu wengine, lakini mwaka wa 2019 na kutangazia mtoto wa Mungu, zamu yako imewadia katika jina la Yesu Kristo. Nataka ugeukie mwenzako mwambie mwenzangu, zamu yangu imewadia. Mwaka 2019 pengine ulikuwa unatarajia mambo ambayo hauyakuyaona katika miaka zilizopita. Mwaka 2019 kaa tayari, kwa sababu zamu yako imewadia. Yaani maishani ni kama mtu ambaye anaendesha baiskeli. Ile baiskeli kuna kitu ambacho kinaitwa pedals, sijui kwa Kiswahili nitakiitaje. Kinapoinuka, hiki ambacho kilichoinuka hakiwezi chekelea hiki kilicho cha chini, kwa maana baada ya muda fulani hiki kilicho cha chini kinaweza inuka na hiki kilicho juu kinaweza shuka. Na ndio Biblia inasema Mungu humuinua mnyonge kutoka jaani amketishe pamoja na watu wakuu. Mungu humnyanyua maskini kutoka mavumbini amketishe pamoja na wafalme. Biblia inasema Mungu huua naye hufanya hai, hufukarisha tena hutajirisha. Ndio ni maombi yangu mtoto wa Mungu, zamu yako kukumbukwa imefika. Ni zamu ya kibali cha Bwana. Ninaona kibali cha Bwana kiko juu yako. Pokea hicho kibali, pokea neema ya kibali cha Bwana. Kibali kikaenda pamoja nao. Pokea kibali, pokea neema ya kibali cha umiliki. Ninaona badala ya aibu yako utamiliki maradufu, badala ya aibu utaanza kumiliki. Pokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Kabla nikuonyeshe mfano hapa, kabla nikuonyeshe mfano, tuangalie kitabu cha Hosea, Hosea 6. Kama vile mvua huwa inanyesha na wakati fulani hata haijatarajiwa inakuja kwa ghafla. Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka 3 inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua naye atatuponya, yeye amepiga naye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele.
Zake. Nasi na tujue nao tukaendelea kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Kutokea kwake ni yakini kama nini? Naye atatujilia kama mvua, kama ya mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Wakati mwingine, wakati ambapo Bwana anataka kutokea, wakati fulani haujui atatokea wakati gani. Wakati fulani haujui ni majira yapi, haujui itakuwa kuwaje. Wakati mwingine huwa anatokea wakati ambapo akili zako zimefika mwisho, wakati ambapo kama ni magonjwa, madaktari wamefika mahali wanaona hii ni complex, hatuiwezi. Hapo ndipo unapofika mwisho, hapo ndipo Bwana huwa anaonekana, na anapoonekana ananyesha mvua. Na ndio maombi yangu, mtoto wa Mungu, mwaka huu Bwana anakuonekania. Hanyeshi tu mvua ya kawaida, ananyesha mvua ya mwaka. Ninaona mtoto wa Mungu, hii mvua ya mwaka inaleta mavuno maishani mwako. Hii mvua ya mwaka inaleta urejesho maishani mwako. Hii mvua ya mwaka inaleta mabadiliko maishani mwako. Hii mvua ya mwaka inaleta mageuzo. Mambo yaliyokuwa yaonekani, mambo yanaanza kwenda tena. Nyeshewa mvua ya mwaka katika jina la Yesu Kristo. Yeremia 5:24. Yeremia 5:24. Wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, aletaye nini? Mvua ya mwaka. Mvua ya nini? Uko tayari kunyeshewa mvua ya mwaka? Geukia mwenzako mwambie, upo tayari kunyeshewa mvua ya mwaka? Na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Ninaona majuma 52 yaliyo mbele zetu ni mavuno, majira ambayo yameamriwa kwa ajili ya mavuno. Kaa tayari mbele za Bwana, umwambie Bwana, ndani ya siku 365 ama wakati fulani 366 ninapokea mvua ya mwaka. Mwaka huu unaponyeshea watu wote, Bwana usikose kuninyeshea. Na ndio unaona mvua inaashiria baraka za Mungu. Ezekieli 34 mstari wa 24 mpaka 29 anasema katika mlima wa Bwana kutakuwepo na manyunyu ya baraka. Ni maombi yangu katika neema ya Mungu, Mungu na akunyeshee manyunyu ya baraka na yawe juu yako katika mwaka 2019. Pokea manyunyu ya baraka. Geukia mwenzako mwambie, ninapokea manyunyu ya baraka. Manyunyu ya baraka yako juu yangu. Msichoke wanangu. Kila ambia, unajua ukiwa kwa foleni hauchoki, kwa sababu haujui zamu yako itakuja saa ngapi, haujui itatokeaje. Sasa wako foleni, ambia mwenzako, mwambie ukiwa kwa foleni haujui zamu yako itawadia saa ngapi. Unakaa ukingoja ngoja, na ndio pengine mwaka baada ya mwaka maisha yako yamekuwa kwenye foleni, lakini mwaka 2019 zamu yako imewadia, zamu yako imewadia, zamu yako imewadia, zamu yako imewadia katika jina la Yesu Kristo. Zaburi Ezekieli 34, haraka haraka. Ezekieli 34 20 mpaka 29 mpaka 31. Ezekieli 34 20 mpaka 31. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu akawaambia hivi, tazama mimi nitahukumu kati ya wanyama walionona na wanyama waliokonda, kwa kuwa mmemsukuma kwa ubavu na kwa mabega na kuwapiga wenye maradhi kwa pembe zenu, hata mkawatawanyia mbali. Basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama. Geukia mwenzako mwambie, umekaa umesukuma mpaka kwa ukuta, umepigwa huku na huku, lakini nashukuru Bwana. Mtumishi mmoja aliposimama hapa, siwezi kumbuka ni nani, nilikuwa nimetoka kidogo, lakini nilisikia akisema neno katika Zaburi ya 18 mstari wa 29, kwa msaada wa Bwana wafuatia jeshi, na kwa msaada wa Bwana unaruka ukuta. Zaburi 118 mstari wa 6 mpaka 13. Zaburi 118 6 mpaka 13 inasema walinifuatilia ili wakaweze kunisukumia mbali, lakini kwa msaada wa Bwana, Bwana akaweza kunisaidia. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini kwa msaada wa Bwana naliweza kusimama. Nazungumza na mtu, pengine umesukumwa, hali imekusukuma kiuchumi, mambo yameonekana yamebana, lakini mwaka huu Miliki mwaka huu kwa imani. Mambo yote yaliyokuwa ya kibana yote yanaondoka, na unanipa neema ya kibali cha mwaka. Nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, na atawalisha nao watumishi wangu Daudi, yeye atawalisha naye atakuwa mchungaji wao, na mimi Bwana nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao. Mimi Bwana nimesema haya. Nami nitafanya agano la amani nao, nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala misituni. Ni maombi yangu kae salama, agano la amani liwe juu yako. Na nitawafanya wao na mahali pao pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wako, yatakuwepo manyunyu ya baraka. Uko tayari kunyeshewa manyunyu ya baraka? Showers of blessings. Ndio mwenzako kumwambia showers of blessings. Biblia imesema kuna mvua ya mwaka. Mvua haiwezi nyesha pasipo manyunyu. Na ndio ni maombi yangu watoto wa Mungu. Mwaka huu Mungu akudondezee manyunyu ya neema. Manyunyu ya neema yadondoke juu yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na mti wa kondeni utazaa matunda yake, na ardhi itatoa mazao yake, na watakuwa salama katika nchi yao, na watajua kwa mimi ndimi Bwana nitakapoivunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliotumikisha. Kila mahali ulikotumikishwa, mwaka baada ya mwaka, hilo kongwa linavunjika, hiyo nira inavunjika kwa upako wa mafuta ambao Bwana ameachilia juu ya watumishi wake ambao wamekuhudumia siku ya leo na watazidi kukuhudumia katika uwepo wa Bwana na upako wa Roho Mtakatifu. Kila kongwa limevunjika, kila nira popote ulipotumikishwa hautatumikishwa tena. Hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala mnyama wa nchi hata wala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Nataka useme, Bwana Mungu, kila hofu ya mwaka kwa mwaka, hiyo hofu inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Nami nitainulia miche iwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Nataka useme, Bwana Mungu, nimeaibika mwaka kwa mwaka, mwaka huu Jehova, sitachukua tena aibu ya makafiri. Sio ni kama unanielewa mwana wa Mungu. Katika mwaka huu Bwana ametia ndani mwangu, anafuta kila aibu iliyokuwa juu yako, kila aibu iliyokuwa ikikufuatilia, usiweze kupata heshima, usipate kibali maradufu. Aibu inaondoka, aibu inaondoka. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Nataka useme, Bwana Mungu, majira yangu yamewadia, sitaaibika tena, maana umesema Jehova, ulikuja mfalme, maana mafuta yalikuwa juu yako kuwatangazia waliofungwa habari ya kufungwa kwao, kufunguliwa kwao, waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, waliomateka kuwa huru. Popote nilikuwa nimetekwa, uhuru wangu umewadia. Popote nilikuwa nimefungwa, kufunguliwa kwangu kumewadia. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wao waliao. Badala ya majivu, Mungu atakupa mafuta ya neema. Badala ya roho nzito, watapata kuitwa miti ya haki. Na badala ya majivu, Bwana atakupa mafuta ya furaha. Badala ya majivu, Mungu atakupa taji ya maua. Wewe ambaye ulikuwa umebadilishwa harufu yako maishani, wakakuwekea harufu ya majivu, ninaona Bwana akigeuza harufu yako. Geukia mwenzako mwambie, hii harufu ni yako ama imeshageuzwa? Pengine haunielewi, uelewe. Yeremia 48:11 na 12. Kila harufu uliyokuwa nayo isiyofaa mwaka uliopita, mwaka huu unapokea harufu njema katika jina la Yesu Kristo. Yeremia 48:11 na 12. Moabu amestarehe tangu ujana wake, ametulia juu ya hasira zake, kwa sababu hakumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Sasa geukia mwenzako kumwambia, ladha yako unayo na harufu yako, ama tayari imeshageuzwa? Muulize jamani. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, Na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Popote walikutia kwa chupa ya aina yote ile, wakakugeuzia harufu, usiwahi kuwa na kibali maishani, usiwahi kuwa na upendeleo, usiwahi kuwa na mvuto, usiwahi kuwa mtu ambaye unapendeza ama kupata neema ama kutukuka maishani. Kibali cha Bwana kiko juu yako, harufu ya Bwana inakufuata. Pokea harufu njema, pokea harufu ya kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wako umewadia, mtoto wa Mungu. Hakuna tena aibu maishani mwako. Nataka useme, ee Bwana Mungu, aibu imeondoka. Kila aibu iliyokuwa ikinifuatilia imekwisha ondoka. Muda wangu ni mfupi mahali hapa. Tuangalie Yoeli 2. Yoeli 2:21 mpaka 27. Yoeli 2:21 mpaka 27. Yoeli 2:21 mpaka 27. Nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Usiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Ni maombi yangu mwaka huu, kila chochote ambacho unakihitaji kikaweza kupata nguvu ya kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika. Mvua ya nini? Kwa kipimo cha haki, kwa kipimo cha nini? Naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Mwaka huu vitu vyako vilivyotolewa vikaliwa, ni mwaka wa double restoration. Double restoration. Double restoration. Double restoration. Urejesho maradufu. Geukia mwenzako mwambie urejesho maradufu. Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tena na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawataaibika kamwe. Napenda hiyo. Geukia mwenzako mwambie hautaaibika kamwe, ama hawatatahayari kamwe. They shall no more be ashamed. Nanyi mtajua kwa mimi ni katikati ya Israeli, na kwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawataaibika kamwe. Yaani neno aibu pale hawataaibika kamwe limetajwa mara ngapi? Yaani mwaka huu unapokea double honor. Double, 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 double glory, double honor, double favor, double grace. Pokea maradufu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna tena aibu maishani mwako. Popote ulipoaibika, hautaaibika tena. Mwaka wako umewadia. Geukia mwenzako mwambie kila roho ya aibu. Geukia mwenzako mwambie ni kitu gani kimekuwa kitu cha aibu kimekuwa kikikula mwaka kwa mwaka. Hata wakati fulani ukitaka kukiongea hutaki kuongea mbele za watu, ama unaona hiki kitu. Unajua kila mtu ana kitu cha aibu huwa kinamkula. Wengine wanaliwa kindoa, wengine wanaliwa kiafya, wengine yaani hicho kitu ambacho kinakosesha amani, kinakosesha nini? Hata mwenzako mwambie ndio kitu cha aibu. Ndio kitu cha nini? Mwaka huu hauendi na hicho kitu cha aibu tena. Yeremia 3:24. Yeremia 3:24. Sifundishi, nakupa tu neno la kinabii namalizia hapa. Yeremia 3:24. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu. Ambia mwenzako mwambie kitu kipi cha aibu kinakula maisha yako? Yeremia 3:24. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao. Kila mwanadamu analiwa na kitu fulani cha aibu kinakukula ndani kwa ndani. Unashangaa ni kwa nini hiki kitu kinanifuatilia mwaka kwa mwaka. Ni maombi yangu, kila kitu cha aibu ambacho kimekuwa kula maishani mwako, wakati umefika, badala ya aibu utapewa maradufu katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana Mungu, kila kitu cha aibu ambacho kimekuwa kikula maisha yangu ndani kwa ndani, sitaliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 53 mstari wa 4. Je, wafanyao maovu hawajui, wala watu wangu kama walavyo mkate hawakumuita Mungu? Ambaye mwenzako kumwambia wewe unaliwa wapi mwenzangu? Watu wanaliwa. Watu wanaliwa kama vile Na ndio Daudi alipokumbana na hii kitu ambacho kinakula watoto wa Mungu, katika Zaburi 27 mstari wa 2 akasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, na watesi wangu walijikwaa wakaanguka chini. Mwaka huu kila mtesi na kila roho ya aibu iliyotaka kula maisha yako, inataka kula kazi ya mikono yako, inataka kula watoto wako, inataka kula mipango yako, watajikwaa na kuanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako, mwambie hawaniwezi. Hawafanyi nini? Are you ready for double double? Ambia mwenzako, mwambie mwaka huu ni mwaka wa kisasi Bwana. Mungu analipa kisasi kinyume ya nguvu zote za giza ambazo zimekuwa zikikufuatilia mwaka baada ya mwaka. Na ndiye amenipa hili neno ambalo nataka kutangazia kwa ujasiri. Isaya 63 mstari wa 4. Isaya 63 mstari wa 4. Maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Mwaka wako umewadia, mtoto wa Mungu. Wewe uliokombolewa na Bwana, mwaka wako umewadia. Geukia mwenzako mwambie, wewe umekombolewa na Bwana, na kama umekombolewa na Bwana, mwaka wako umewadia. Geukia mwenzako mwambie, mwaka wangu umewadia. Mwaka wangu umefanya nini? Umefanya nini? Mwaka wangu umefanya nini? Haleluya. Sioni kama unanielewa. Mwaka wako umefanya nini? Umefanya nini? Nikwambie kitu, mtoto wa Mungu. Kuna watu wananiuliza, wanajiuliza, wanasema huu mwaka wa 2019 utakuwa mwaka wa aina gani? Nifanye tu uchanganuzi kidogo wa kibibilia, alafu tutakuwa tunaomba hapa. Uchanganuzi wa kibibilia kuhusu nambari 19 katika maandiko matakatifu, na pia ufafanuzi wa kijumla kuhusu nambari 19. Je, mwaka 2019 inamaanisha nini? Ama ni namba ambayo inamaanisha nini? Nambari 19 ni nambari ambayo inajitegemea. Geuka mwenzako mwambie ni nambari ambayo inajitegemea. Haleluya. Hii unapoangalia combination katika numerology, ukiangalia combination ya number 1 na number 9, ni hizi namba ambazo wanasema ni namba za kujitegemea. Na ili ukaweze kufaulu katika mwaka 2019, usije ukategemea mawazo yako. Anza kukabidhi njia zako mbele za Bwana. Umwambie Bwana, sitategemea mawazo yangu. Soma Mithali 16:1 pale mpaka 7. Usije ukajitegemea wewe mwenyewe. Usije ukajiona kama mtu ambaye unajiweza, bali mawazo yako iwe yote yaweke mbele za Bwana. Mkabidhi Bwana njia zako na ukamkabidhi Bwana haja zako, naye atatenda katika jina la Yesu Kristo. Sioni kama unanielewa. Haleluya. Na nambari 19 ni muunganiko wa nambari mbili katika vitengo viwili. Yaani unapochukua 10 uongeze 9 inakuwa ngapi? Na pia unapochukua 20 uondoe 1.